Bonde la Ufa kwa muda limejulikana kama eneo la upanzi wa mahindi na kusambaza bidhaa hiyo kote nchini. Ukulima huo wa mahindi ukiona wakulima hawa mara kwa mara wakiitegemea serikali kwa upanzi na hata mauzo ya mahindi. Na sasa kuhakikisha utegemezi huo unaoielemea serikali ukiangaziwa, wakulima wameombwa kukumbatia mbinu nyingine za kujikuza. Naibu Gavana wa Uasin Gishu Daniel Chemno amewataka wakulima hao kuanza kufanya ukulima wa biashara na kujifutia fedha za kuimarisha biashara zao badala ya kuitegemea serikali.
Kama kila familia itakuwa na ekari 1.5 ama ekari 2 ya kahawa, hata mtoto akienda medical school Moi University hakuna harambee. Hakuna. Na sisi tunataka kusema Operation Komesha Harambee. Siri ya kuacha uombaji ni kufanya kazi ambayo inakuletea pesa.
Vile tulikuwa the other years na leo tunaona tunapanda, tunaenda mbele kwa ajili ya ukulima. Kutoka kupanda single agricultural product kama mahindi, tumediversify.
Kulingana na Chemno, mimea ya makademia, avocado na mimea mingine ni baadhi tu ya mimea iliyopo katika soko la kimataifa.
Maisha yetu itabadilika kabisa kabisa kabisa. Msiwe na wasiwasi hata kidogo. Na msisumbuke kusema oh, yetu sisi ni watu ya mahindi. Mungu hakuumba yeye kufanya mahindi. Alikuumba usimamie mifugo yote, wanyama yote, matunda yote.
Serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imeanzisha mradi wa kuinua uchumi wa kaunti hiyo kwa kuwaelimisha wakaazi hao kupitia ukulima biashara. Lucy Riley, Nairobi.